Hapa tulikuja huku juu nikawakuta, ndio huyu hapa wili. Ile siku nikawa tunacheza mle, wakaenda kwa yeye na Mgela, wakaanza kunong'onezana, afu akaniita, wakaja ndo wakaanza kunifanyia hicho kitendo. Huyu hapa wili mara tatu, yule pale mara moja, huyu hapa naye mara moja.
Ulishamwambia mama yako kuhusiana na hili?
Amuna, naogopa atanipiga.
Mimi naitwa Boke Maganga, wake na huyu Zawadi. Mi kwa kweli huyu mtoto, mimi hicho kitendo ni leo nimekisikia, kwa sababu mi naamka saa 1 naenda kazi kibaruani, narudi mida ya saa 4 saa 5 nakuja nakuta wamelala. Asubuhi nikiamka namwambia twende uende shuleni, anaondoka anaenda shuleni. Sasa mimi hilo tatizo sikujua lilianza lini, ni leo tu nimekuja kusikia hiyo hali. Inabidi tukae sasa tujadiliane, tujue tutafanyaje. Sasa limeshatokea, mimi sikupenda liwe hivyo. Huyu mtoto bado ni mtoto mdogo, kwa sababu ni mtoto 2009.
Mimi naitwa Ite Typhon, ni mkazi wa Mabatini. Natuhumiwa kwa mtoto wangu kumbaka mtoto wa jirani yangu. Kwa kweli ndio mara ya kwanza kusikia. Mimi mwenyewe nilikuwa sijawahi kulisikia. Lakini nilikuwa nikimuonya, we kila kutoka shule unaendaga wapi? Anakuambia nilikuwa naangalia video kwa kuna duka hapo la jirani inaitwa kwa Bonge, nilikuwa nimekaa kwa Bonge. Lakini nikiwa mara nyingi nilikuwa namkanya kuja saa 1 za usiku jioni, kila siku nilikuwa namkanya kwa hilo kwa kweli. Na shuleni huwa nakagua madaftari, kila akitoka shule lazima nikague madaftari. Shuleni anafika. Nitajitahidi kumshughulikia na mimi nifuatilie kwa kweli ile tabia, labda ajirekebishe.
Mimi kwa jina naitwa Aziza Juma au Mama Watu. Kutokana na tukio la huyu mtoto, mimi pale kwangu huwa anafanya biashara ndogo ndogo, hasa nauza maji. Watu wanakuja pale wanachota maji. Katika kuongea maneno ya hapa na pale kuhusu haya mambo, kuna kina mama walikuwa wanachota maji pale, wakaniambiaje, hata huyu mtoto hivi unakaona kanatembea vizuri? Nikamwambia hapana. Wakaniambia kale katoto kanafanyiwa vitendo ambavyo sivyo vya kihalali. Nikamwambia nyinyi kama wazazi, kwa nini msilikemee? Kaniambiaje, kutokana na mzazi wake kutokuwa na ushirikiano na watu wa pale kwake, kutokana wanapomwambia jambo mzazi anapapuka, nitawakata mapanga nini, manake ndio huwa kauli zake. Wakasema tunaogopa. Kutokana mimi mzazi lilinikera, likanikera, manake ilikuwa mida ya jioni. Mtoto alikuwa amekaa pale mbele yangu, kambeba mdogo wake. Nikasema nimuite huyu mtoto nimuulize. Nikasema hapana, huyu mtoto hataongea akanitosheleza majibu yake. Nimekaa usiku wote namwazia yule mtoto, sababu mimi mzazi nikaona cha kufanya. Mzazi yoyote huwa ni mzazi katika jamii. Tukaanza kumbembeleza mtoto aongee. Mtoto ikabidi aongee. Akasema mimi huwa nafanyiwa vitendo hivi. Diwani akamuuliza, umekwisha mwambia mama yako? Binti akajibu, nikimwambia mama atanipiga, sijamwambia. Tukamwambia sawa, hamna tatizo, endelea kutuambia sisi jinsi huwa mnavyofanya. Mtoto ikabidi atuambie huwa anakwenda na fulani na fulani na fulani na fulani, sehemu gani, sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani. Tukaenda kumkagua mtoto, tukajua kwamba lazima mamake atakuwa na lawama, lakini kwa vile jambo hili tumelivalia njuga, wacha lawama iwepo. Tukaenda kumwangalia mtoto, tukakuta kweli mtoto kaharibiwa. Ikabidi tuzidi kumuuliza, manake tulivyokuta katika zile sehemu inavyoonekana kuna mkubwa na yeye alikuwa anaingia. Tukamuuliza mtoto, sema tu mkubwa ni nani? Mtoto akasema kuna bwana mmoja, katika alivyowataja hao, akasema kuna bwana mmoja ustazi, huwa anavaaga kibaragashia, huwa anakaa maeneo ya pale chini chini, jina simjui, ukimuona nikimuona namjua.
Jina anaitwa Deus Lucas Mbewe, diwani kata ya Mabatini.
Kwa kweli matendo haya kama haya yapo, lakini mengi wazazi wanafanya, wanaona kama ni aibu na jamii inachukulia kama ni aibu na wanafanya kama ni siri. Kuja kufuatilia wakuta kwamba wamelimaliza kienyeji. Kwa hiyo yapo na ni mengi, hususan kwa watoto wa kike katika shule zetu za msingi. Mikakati iliyopo, kwanza tumekuwa tukifanya mikutano ya hadhara mara kwa mara tukimshirikisha afisa ustawi wa jamii ambaye tunampa muda wa kuongea na wananchi na wazazi, anawaeleza namna gani mambo yalivyo ya ukatili wa kijinsia na ukatili wa watoto na ukatili wa watoto wanaofanya kazi za majumbani. Tunazungumza na, lakini tatizo linakuja kubwa, wazazi au walezi hawatoi ushirikiano. Jambo hili wanaona kama ni aibu na wanaficha. Mimi nawaambia kwamba mtoto wa mwenzio sawa na mtoto wako. Kwa tushirikiane kwa pamoja kuwalea watoto katika maadili mema na maadili ya Kitanzania. Tuweke uzalendo mbele. Kwa unavyomwachia mtoto wa mwenzio, kesho atakuja kwako. Na wanavyopata taarifa hizi za ukatili wa kijinsia, ikiwepo hata ubakaji na ukatili wa watoto wanaofanya kazi majumbani, watoe taarifa katika ofisi za serikali za mitaa.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.